Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku njema Bwana ametupa, na pia ametupa nini cha kutafakari. Bwana wetu ni mzuri, kupitia Roho Mtakatifu amesema nasi. Neno alilosema nasi siku ya leo ni katika Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Wow. Haya ni maneno ambayo yanamhusu Lazaro, rafiki yake Yesu, kipenzi chake Yesu. Walikuwa wanapendana, walikuwa na urafiki wa karibu. Yesu alimpenda na yeye alimpenda. Walikuwa na ushirika wa pamoja. Na ndugu zake ambaye ni Mariam na Martha, walivyoona amekufa, walimtumia taarifa mapema, lakini Yesu hakwenda. Akawa amekaa tu huko mpaka amekufa, amefikia hatua ambayo hafai. Ni siku 4 yuko kaburini, ananuka, harufu imeanza kutoka. Ndio yeye anakuja anasema, ondoeni hilo jiwe hapo kaburini. Wanamwambia hii haiwezekani kwa sababu ananuka, hiyo harufu nani ataiweza? Na wao walijua kabisa kwamba 4 days mtu amekaa hapo, haiwezekani. Basi ndipo Yesu akawaambia, jamani, sikuwaambia. Kwa manake kuna wakati Yesu alikuwa ameshasema nao habari fulani fulani za kuwatia ama za kuwapa tumaini kuhusu yeye. Lakini kama kawaida ya kibinadamu ilivyo, twafundishwa, twayaacha hapo. Hao wakayaacha hapo walipokuwa. Hiyo ni kipindi nyingine sasa. Manake hapa anaposema sikukwambia, manake alishasema. Sasa hawa walitakiwa lile ambalo alikuwa ameshasema Yesu kule nyuma wabaki nalo ndani ya mioyo yao, ili ilikuwa ni akiba kwa ajili ya wanapofika kukutana na mambo magumu, tumaini lao libaki kwa Yesu. Lakini kama kawaida yetu wanadamu, kila siku, hasa sisi kanisa, kila siku hasa sisi wanadamu wenye dini zetu sote, huo unaabudu nini? Hiyo ni shauri yako. Lakini unaendaga huko kwenye ibada zenu, kila mtu anaingia kwenye pango lake siku ya ibada zao kwenda kumwabudu huyo ambaye anamwamini. Lakini akitoka pale anaacha kila kitu pale. Akitoka kwenye hilo pango akirudi duniani ana mambo mengine yanapotokea kumtokea, hakumbuki alipewa nini kule kwenye pango, hakumbuki hazina aliyopewa kule kule huko unakoendaga. Sasa inafika wakati unaona mtu anaanza kuhangaika. Leo ndo tunaiona dunia ilivyo. Mahangaiko, roho ya mahangaiko iko kila mahali, inawabeba watu na kuwasomba watu. Roho ya mafadhaiko iko kila mahali, inabeba watu na kusomba watu, na roho zinginezo. Muda wangu ni mdogo, siwezi kuzitaja zote, lakini watu wanahangaika, watu wanafadhaika, watu wamepoteza matumaini hata kwa hicho wanachokiamini na kukiabudu. Kama unaamini nyoka, unaabudu nyoka, weka basi tumaini lako pale, bado pia huwezi kuweka. Sasa muamini Mungu basi, Jehova aliyekuleta duniani, bado huwezi kuweka tumaini lake. Sasa swali linakuja, tunapoenda makanisani, misikitini, huko tunakoenda, tunaenda kutafuta nini? Tunaenda kutafuta nini? Kama yale tunayokwenda kuyatafuta hatuwezi kuyashika na kuyatendea kazi wakati unapotakiwa ama wakati umefika. Hawa hapa, Lazaro amekufa ana siku 4, ila wana neno ambalo Bwana alishasema nao kabla Lazaro hajafa. Huko Rudi nyuma uangalie kila siku unapoenda wewe kwenda kufundishwa kanisani kwako ama ni wapi huko unakoenda. Hata kama unaenda kwa mganga, leo niseme na kaliba zote, hata kama unaenda kwa mganga wako, hata kama unaenda wewe wapi, kwa nini ushiki hayo basi? Kwa sababu leo nataka kuitoa picha ya mwanadamu ilivyo. Kwa nini ushiki hilo? Mbona wewe unayeendaga huko kwa Freemason unapoteza masharti pia? Mbona wewe unayekwenda kwa waganga unakiuka masharti pia? Na kile ulichoenda kutafuta kinatenguka. Matokeo yake unaanza kuhaa, mwisho mnauawa, mwapoteza maisha. Kwa nini usiingie kwenye agano na Mungu akakupa kile ambacho kitakutunza alafu ukishike? Yesu Kristo akasema kwenye Mathayo 11 ya kwamba jifungieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Jifungieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Njooni kwangu, anaita njooni. Kwake Yesu kuna urahisi na wepesi. Hana masharti. Sharti lake ni moja tu: shika ulichoambiwa, amini ulichoambiwa, kitendee kazi ulichoambiwa. Kwa manake ishi. Kama uliambiwa usitoke hapa mpaka nirudi, kaa hapo. Wale wanafunzi waliambiwa wasiondoke Yerusalemu mpaka ile nguvu itakapowajilia. Walikaa Yerusalemu na nguvu ikawajilia. Na leo tuna kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu ya kile ambacho walikiamini, alafu wakakitii, wakakiishi, wakakitendea kazi. Sasa hapa tunaona hawa walishindwa kumwamini Yesu, wakawa kila siku wanataka kukitokea tukio wamkimbilie Yesu aje afanye kama jinsi ambavyo tulivyo. Na hiyo ni mafadhaiko na mahangaiko. Mafadhaiko walikuwa nayo, mahangaiko walikuwa nayo. Yesu anawaambia, sikuwaambia mimi, sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Sasa kwa nini hatuuoni utukufu wa Mungu? Kwa sababu ya kutokuamini. Na kutokuamini kunatuingiza kufanya yale ambayo tulitakiwa tusiyafanye, ndio tuweze kukutana na utukufu wa Mungu. Sasa hatukutani na utukufu wa Mungu kwa sababu tuwafanya yale ambayo tukutakiwa kufanya. Lazaro alikaa kwenye kaburi siku 4. Yesu anajitokeza. Yuko wapi mtu ambaye anaweza kasimama na tumaini la kumtumaini Kristo hata kama alishaharibikiwa kabisa, hata kama kila kitu kwake kimeonekana kwamba hakiwezekaniki tena? Ezekiel aliambiwa, alipelekwa kwenye bonde limejaa mifupa, akaambiwa tazama mifupa hii mikavu tena, sio kwamba mifupa mibichi, mikavu, kwa maanake imekaa kwa muda mrefu mpaka ikakauka. Lakini anaulizwa, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel anamwambia, wewe wajua, mimi sijui. Ndio Bwana akamwambia, sasa wewe tabiri, itabirie, uhai watoka kwangu mimi Mungu, lakini wewe tamka neno. Uhai watoka kwangu mimi Mungu, lakini wewe amini neno. Uhai watoka kwangu mimi Mungu, lakini wewe shika neno. Je, unalishika neno? Je, unaliamini neno? Kuyumba kwa maisha kunatokana na kukosa stability, uimara katika kile ambacho tunachokiri kwa kinywa kwamba tunakiamini. Lazaro alikuwa siku 4 kaburini, na hawa wa ndugu zake walikata tamaa, na hata walipomwona Yesu alikuja bado walimlaumu pamoja na kwamba alikuja. Ni mara ngapi ambapo umepita katika magumu kwa maana ulionekana umeshindikana, na kuna tatizo lilionekana limeshindikana, haliwezekaniki, ili haliwezekaniki, maana limekaa kaburini siku 4. Alafu siku Yesu anatokea kwa sura ambayo hukuitegemea, ukaacha kuamini. Sisi ni wanadamu, lakini twapashwa kuamini. Tafakari yetu ya leo inalenga kutuingiza kwenye kuamini.
Yesu anaweza, yani yeye ni unlimited, hazuiliwi na kitu chochote. Hakuna kitu kinamzuia, amevuka mipaka yote. Kwa hiyo hakuna mipaka ya muda inayozuia Yesu asifanye kitu, maanake yeye amevuka mipaka hiyo. Sasa kama yeye amevuka mipaka hiyo, hakuna kitu kinamlimit. Kwa nini mimi mwenyewe ambaye ndio mhusika anayekuja kunihudumia ninamlimit? Hebu fungua moyo wako leo. Hebu fungua masikio yako leo, usikie neno hili ambalo linakuja kwako wewe, kukutengenezea mazingira ya kwamba chochote ambacho unachokiona kwamba kimeshindikana kwako wewe mwanadamu, kwako wewe Helena, kwako wewe John, kwako wewe Esther, kwako wewe Mary na kwako wewe Lucas, kwake Kristo Yesu haijavuka mipaka bado. Bado iko ndani ya uwezo wa mipaka yake. Nothing is impossible before him. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Amini leo uone yale ambayo yatakayowezekana kwako. Hawa Yesu alipowakumbusha lile neno, wakakaa na wakatulia na wakaona kile kilifanyika. Lazaro alifufuka. Unataka vitu vyako vifufuke? Unataka wokovu wako ufufuke? Unataka maisha yako yafufuke? Amini kwamba Yesu Kristo ni mwisho wa safari. Kwake yeye umefika. Alafu unaingia kwenye supernatural life, mahali ambapo hakuna mipaka. Lakini kabla hujafika hapo kwake Yesu, huwezi kuingia kwenye supernatural life kwa sababu bado unazuiliwa na nature, unazuiliwa na watu, unazuiliwa na hali, unazuiliwa na mazingira. Sasa leo vuka mipaka ya hivyo vitu ili ukutane na Yesu Kristo, ili akuingize mahali ambapo utashangaa. Tafakari yetu ya leo, nikatafakari mimi niko wapi? Nimevuka mipaka, niko kwenye supernatural life, ama bado niko chini, ninaendeshwa na hali na mazingira na watu ninavyowaona watu na watu wanavyosema. Hama hapo ili uweze kusikia Yesu anasema nini, alafu uchukue anachosema, alafu ukitendee kazi. Mungu akubariki. Bwana Yesu tusaidie katika kuvuka mipaka hii, maana kibinadamu ni ngumu, kwa mawazo yetu ni ngumu, lakini kwako wewe yote yawezekana. Umetuthibitishia hilo katika neno lako, na ikawe kwetu hivyo kwa jina lako Kristo. Amen.